Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zimekiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tumekuwa tukifahamu mmiliki wa halali wa Crown Media ni msanii Alikiba, ambapo hata kwenye uzinduzi wa Crown TV yenye chaneli 415 katika kisimbuzi cha Azam, siku ya uzinduzi wake msanii Alikiba aliweza kusimamia uzinduzi huo wa chaneli yao kwenye kisimbuzi cha Azam, na hatukumuona mmiliki mwingine ambaye aliweza kutokea katika uzinduzi ule, na mpaka sasa hivi hajaweza kutokea mmiliki mwingine zaidi ya msanii Alikiba. Na watu wengi tunafahamu mmiliki halali wa Crown Media basi ni msanii Alikiba. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo mwanamama Mange Kimambi ameweza kutoa siri ambayo watu wengi tulikuwa hatuifahamu na kusema kuwa mmiliki halali wa Crown Media ni Joseph Kusaga. Wengi tunafahamu Joseph Kusaga ni mmiliki na mwanzilishi wa Clouds Media, yani yeye ndiye mmiliki wa Clouds Media. Lakini unaambiwa Joseph Kusaga pia ni mmiliki halali wa Crown Media, na Alikiba amekaa tu kama picha, lakini unaambiwa yeye sio mmiliki halali. Na Mange Kimambi ameweza kufichua ukweli huo wazi siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumuanika Alikiba na kusema kuwa wewe siye mmiliki halali wa Crown Media, bali umekaa tu pale kwa sababu wewe tayari ni kioo cha jamii. Na hivyo Joseph Kusaga ameamua kumtumia Alikiba ili media yake iweze kwenda mbali, kwa sababu tayari Alikiba ni mtu ambaye ana mafuasi wengi, lakini pia ana mashabiki wengi sana, na ndiyo maana Joseph Kusaga alimchagua Alikiba awe mmiliki au asaini kama mmiliki wa Crown Media. Hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kutufungukia siku ya leo, kutuonesha kuwa mmiliki halali wa Crown Media ni Joseph Kusaga ambaye ndiye mmiliki wa Clouds Media. Lakini wengi tunafahamu msanii Alikiba ndiye mmiliki halali, lakini sijajua kwa nini Mange Kimambi ameweza kumzindua na kusema kuwa Joseph Kusaga ndiye mmiliki halali. Tunafahamu mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye anaposema kitu chake au anaposema jambo lake anakuwa tayari ameshafanya uchunguzi wake wa kina sana, na anakuwa tayari na 100%, yani anakuwa na uhakika 100% na jambo ambalo huwa analiongea. Na ndiyo maana katika taifa hili la Tanzania wasanii wengi sana wanamchukia Mange Kimambi kwa sababu akishalijua swala lako, haijalishi ni baya au zuri, yeye huwa analianika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swala hili la Alikiba limeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu tuliamini Crown Media ni media ya msanii Alikiba, na hapo mashabiki wa Alikiba waliweza kufurahi sana siku ambayo Alikiba aliweza kuifungua media yake hiyo ya Crown Media. Sasa jambo limeweza kutushangaza baada ya Mange Kimambi kuweza kusema kuwa hiyo sio media ya Alikiba bali ni media ya mmiliki wa Cloud ambaye ni Joseph Kusaga. Sasa hiyo taarifa imeweza kuwashtua wengi, lakini imewashtua sana mashabiki ambao wanamshabikia Alikiba na waliofurahishwa na swala la Alikiba kufungua media. Wengi tunafahamu msanii Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz wana bifu kubwa, lakini pia huwa wanashindana sana katika maendeleo yao. Tunaona Diamond baada ya kufungua Wasafi Media basi aliweza kupata mafanikio makubwa sana, lakini baadaye ndio ikasemekana Alikiba na yeye akapata wazo la kuweza kufungua media yake. Ni kama vile wawili hawa huwa wanashindana katika maendeleo yao, na hivyo ni swala zuri sana kushindana kimaendeleo, lakini bifu lao mpaka sasa hivi halieleweki au halielezeki, lakini wawili hawa huwa wanashindana sana kwenye mambo yao ya kimaendeleo zaidi. Sasa baada ya Diamond kufungua Wasafi Media na Alikiba kufungua Crown Media, basi mashabiki wa Alikiba wakaonyesha kufurahishwa sana kwa sababu Alikiba nao ameonekana kuwawakilisha wazi. Sasa Mange Kimambi amekuja kuharibu hali ya hewa baada ya kusema Crown Media sio ya msanii Alikiba bali ni ya Joseph Kusaga, na swala hilo hatujajua kwa sababu gani Mange Kimambi ameweza kusema swala hilo, na mpaka sasa hivi hatujui kama ni uhakika.
Au sio uhakika, au ni kweli au sio kweli. Wengi tunafahamu, lakini Mange Kimambi taarifa huwa ambazo anazitoa ni taarifa za kweli kabisa, lakini mpaka sasa hivi haijathibitika wazi na bado Alikiba anasimama kama mmiliki katika media yake ya Crown Media. Joseph Kusaga hajaweza kujitokeza kwenye vyombo vya habari wala hajaweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuweza kusema swala hilo au kuinua mdomo wake kwa kukiri kama hiyo media ni ya kwake au vipi, bali mpaka sasa hivi sisi tunajua mmiliki halali ni Alikiba. Sasa mambo ya Mange hatuwezi kuyaamini sana, lakini pia watu wengi sana wanaonekana kumwamini Mange Kimambi kwa zile taarifa zake ambazo huwa anazitoa kupitia Mange Kimambi app, huwa ni taarifa za ukweli kabisa na wala sio taarifa za uongo. Sasa swala hilo la Mange Kimambi alivyozindua swala hili siku ya leo limeweza kuwafurahisha sana mashabiki ambao wanamshabikia msanii Diamond Platnumz na kuona kuwa Alikiba huwa ana force tu kuweza kushindana na msanii Diamond Platnumz, kumbe hana uwezo hata wa kufungua media yake mwenyewe, bali anakuwa kama picha na sio mmiliki halali wa Crown Media. Mashabiki wanaomsupport Diamond Platnumz wameendelea kumsifia Diamond Platnumz na kusema kuwa Diamond ndiyo king wa muziki au ndiyo king wa hapa Tanzania ambaye wanamtegemea kwa kiasi kikubwa, lakini Alikiba hana lolote wala hana kitu cha aina yoyote. Kama Crown tu Media ameshindwa kuifungua peke yake, anakuwepo kama abortion au anakuwepo kama picha tu na mtu mwingine ndiyo anakuwa anamiliki media hiyo. Basi mashabiki ambao wanamsupport Diamond wameweza kumzomea na kumzoza msanii Alikiba kwa kile kitendo cha Mange Kimambi kuweza kumfichua siri zake au kufichua siri yake hii kuwa yeye sio mmiliki wa Crown Media. Sasa swala hilo limeweza kumhuzunisha sana msanii Alikiba kwa kile kitendo Mange Kimambi alichokifanya, na hajapendezwa sana na Mange Kimambi swala hilo alivyolianika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haijulikani ni ukweli au ni uongo. Kwa sababu gani msanii Alikiba baada ya kusikia taarifa hizi za Mange Kimambi kuwa amevujisha yeye siye mmiliki wa Crown Media, amekasirishwa sana na swala hilo na kuweza kupata hasira, lakini pia unaambiwa anaonekana hayupo sawa pia hata kwa watangazaji ambao wanatangaza. Yani hivi juzi hivi siku mbili tatu msanii Alikiba amebadilika kabisa, anakuwa kama anaona kama anapoenda kwenye ile media wafanyakazi labda wanamsema au wafanyakazi wanamfikiriaje baada ya kujua yeye sio mmiliki halali wa Crown Media. Hivyo imemkata sana msanii Alikiba na kujiona kama hawezi labda kufanya kitu, lakini pia kujiona mdhaifu pia kwa wale wafanyakazi katika media ya Crown Media. Hayo ndo Mange Kimambi aliyoweza kuyasema siku ya leo na kumzindua wazi, kumvumbua wazi kuwa Alikiba sio mmiliki halali wa Crown Media bali ni Joseph Kusaga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange Kimambi kuweza kufichua siri hii? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.